Karibuni wapendwa katika somo ambalo Mungu ametaka tuweze kuwa nalo. Ni somo ambalo kwa dunia sasa hivi halieleweki kwa sababu ya fundisho ambalo limeibuka duniani. Basi somo hili ambalo tutakuwa nalo limekuwa ni lenye kuzikwa, na ni vyema tuweze kuliangalia ili kwetu kwa wana wa Mungu somo hili tuwe nalo na liweze kufanyia kazi nyoyo zetu kwa ajili ya wokovu. Na somo ambalo tutaliangalia masaa haya, ambapo nawakaribisha wote wakubwa kwa wadogo, ni ya kwamba kazi ama huduma ya malaika ambayo imeweza kuzikwa na fundisho la utatu, yaani doctrine ya Trinity imezika fundisho la the ministration of angels. Na hiyo ndiyo somo ambayo tutakuwa nayo, na ili tuweze kuomba ndani ya Zaburi ya 49 mstari wake ni wa kwanza. Maandiko yanasema, sikieni haya enyi mataifa yote, sikilizeni ninyi nyote mnaokaa duniani. Kumbe huu ni ujumbe ambao Mungu anataka wote ambao wanakaa duniani waweze kuelewa, watu wakuu na watu wadogo wote pia, tajiri na maskini wote pamoja. Kinywa changu kitanena hekima na fikira za moyo wangu zitakuwa na busara. Kwa hivyo wacha tuzingatie hekima hii ya Mungu, tuzingatie busara ya Mungu na jinsi ambavyo anazidi kuifanya kazi yake duniani kutoka mwanzo mpaka wakati huu ambapo tunaelekea ukigoni, ambapo tunazingatia ama tunaangalia ama tunayaona matukio ambayo ni ya kufuga historia ya dunia. Na tukiwa tumeweza kutagulisha na andiko hilo, basi ili tuweze kusoma andiko ambalo tutakuwa tumelizingatia lenye kujenga msingi wa ramada yetu, basi wacha tuweze kuomba halafu tuingie katika kulisoma. Baba wetu uliye juu mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya muda huu. Kuwa pamoja nasi, uwe pamoja na watoto wako popote walipo. Zaidi utusaidie kuelewa, tuwe na uelewa wa huduma ambayo inaifanya kupitia malaika wako watakatifu. Ulikuwa unafanya nao kazi zamani, lakini hapa katikati ujumbe huo na uelewa huo ukaondoka kati ya watu. Naomba uweze kutujalia urejelee kwetu, tuelewe kwa hakika jinsi ambavyo unaifanya kazi, tusaidie kukaa katika nuru. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani. Amen. Baada ya maombi basi tutaingia moja kwa moja ndani ya Waefeso 2:20. Inasemaje? Inasema mumejengwa juu ya msingi wa mitume. Kanisa la kweli la Mungu limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Na somo letu ni huduma ya malaika, ministration of angels. Na kumbe kanisa la Mungu limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Kristo Yesu akiwa ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo tutaangalia, je, manabii walikuwa wanatumikiwa na malaika? Je, pia nao mitume walikuwa wanatumikiwa ama wanahudumiwa na malaika? Je, Yesu naye alikuwa anatumikiwa ama anahudumiwa na malaika? Kwa sababu huu ni ujumbe ambao watu wa Mungu imani yao iko juu ya maandiko matakatifu. Kuna watu ambao wanaitwa manabii ndani ya Biblia, kuna watu wanaitwa mitume ndani ya Biblia, na kuna Bwana aliye mwokozi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Tunajifundisha kwao. Kwanza tuanze na manabii, tuanze na manabii. Na kabla ya tuanze na manabii, tuangalie baba yetu wa imani alikuwa anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu tunaona ya kwamba alikuwa anatokewa na malaika, na tunaona malaika hao ambao walitokea Ibrahimu walienda hata wakaokoa Lutu katika mji wa Sodom na Gomora. Alipo tunapoangalia 19:15 Mwanzo, 19:15 Mwanzo inasema maneno yafuatayo, inasema hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa. Malaika wanaongea na watoto wa Mungu. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, mmoja wa malaika alisema, akamuongelesha Lutu, anamwambiaje? Jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Alipo unapata labda watu wanashangaa kwa sababu ukiingia katika New Testament ama unapoangalia Biblia ya kwamba Roho akasema, Roho akasema, na hiyo tutaiangalia kwa sababu shida, fundisho ambalo ni la utatu ndilo limeweza kuangamiza ujumbe wa malaika. Kwanza tujenge hoja kwa malaika, kwa watumishi watatu hivi, tuangalie malaika jinsi ambavyo kumerekodiwa ndani ya Biblia kwa vipengele kama vitatu. Kiaje? Tuangalie manabii, kisha tuangalie mitume, ama tuangalie mtume mmoja, nabii mmoja, alafu tuangalie na Yesu Kristo aliye jiwe kuu la pembeni. Tumepata ndani ya Waefeso, kanisa la Mungu limejengwa juu ya mitume na manabii na Kristo Yesu akiwa ni jiwe kuu la pembeni. Hivyo tumepata hapa Lutu akaokolewa na malaika. Malaika wanamwambia jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani usije ukapotea. Kwa hivyo malaika wanakuja na maonyo, usije ukapotea. Alipo unaona ndani ya Revelation 14 verse 6 verse 8 na verse 9 kuna ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu. Malaika wanaongea, wanaonya watu, ujiokoe nafsi yako usije ukapotea. Hebu sasa tuangalie hawa walitumiwa malaika. Tuangalie nabii mmoja ndani ya Wafalme wa Pili. Yaani ujumbe wa malaika umejaa ndani ya Biblia, lakini kwa sababu ya fundisho la utatu limeweza kuzika uelewa wa huduma ama utumishi ambao malaika wanaufanya. Wafalme wa Pili 6:16. Tuangalie huyu nabii alikuwa analindwa na jeshi la malaika. Hebu tuone Wafalme wa Pili 6 mstari wake 15 tuanze. Inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari. Tunapewa habari za Elisha na kulikuwa na mtumishi wake. Akaondoka asubuhi akapata jeshi la adui zao. Pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Huyu mtumishi anashangaa, anauliza Elisha, tutafanyeje? Maadui wametuzingira. Mstari wa 16, wacha tusikie vile Elisha alimjibu. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Ukumbuke hawa watu ni wawili, kuna Elisha na mtumishi wake, lakini Elisha anasema sisi tuko wengi kuliko wao ambao umewaona wamezingira kambi wakiwa wengi. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Kwani Elija walikuwa na akina nani? Elisha akaomba akasema, ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Hii magari ya moto ni ya malaika ambayo yalikuwa yamewazunguka, na hii ndio ilibeba Elija.
Magari ya moto. Na ndipo tunaona ya kwamba watu wa Mungu wamekuwa wakilindwa, wamekuwa wakiwekewa ulinzi na malaika ambao wanakuja kwetu na magari ya moto. Na ndipo tunaona ya kwamba mstari wa 18 inasema, na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu, akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Aliwapiga kwa upofu, Mungu akiwa mbinguni, lakini malaika ndio alifanya ile kazi. Hebu sasa tuangalie, tumeona huyo ni nabii mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Nabii mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Ningeomba tuangalie mtumishi mwingine ambaye anaitwa Musa. Nabii mmoja anaitwa Musa, kwa sababu tumesikia magari ya moto. Tuangalie malaika hutokelezea watu kama flames of fire. Alafu tuangalie mitume, je, walitokewa na dimi zimegawanyikana, flames of fire, dimi. Hebu tuone kitabu unapoangalia Kutoka 3, Mungu, malaika wa Mungu anamtokezea mtu anaitwa Musa ndani ya Kutoka 3. Nianze mstari wake ni wa kwanza na nisome na wa pili pia. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horeb. Kumbuka Musa baada ya kuua Muijipti akaingia jangwani, akapata wasichana ambao walikuwa wanasumbuliwa na wachungaji ambao walipochota maji wale wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia. Alipowasaidia wakanywesha ng'ombe zao na wanyama wao maji. Walipoenda nyumbani wakaambia baba yake, tulisaidiwa na Muijipti. Kwanza walikuwa wanamdai Muijipti, walimsema ni Muijipti. Sasa akasema aitwa kule mkate, lakini baadaye akawa anaishi huko. Sasa akaanza kuchunga, ndio anaitwa mkwe kwa sababu already Musa alikuwa amemuoa Zipora. Mstari wa pili inasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Kwa hivyo malaika wa Bwana alimtokea katika mwali wa moto, flame of fire. Je, tuingie ndani ya New Testament. Unajua Biblia ni moja, kile ambacho Old Testament inazingatia pia New Testament inazingatia. Ndio tumejengwa juu ya manabii, mitume na Yesu Kristo aliye jiwe kuu la pembeni. Alipo unaona ya kwamba lazima tutembee na miguu miwili, Agano Jipya na Agano la Kale. Useme ati mimi nataka Agano Jipya, mimi nataka Agano la Kale, hapana. Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale, tunatembea na miguu miwili. Ukitembea na mmoja hautafika. Matendo ya Mitume, tumeona flame of fire, malaika anamtokelezea mtu anaitwa Musa. Kumbe hata kenye kilifanya kusikike sauti pale katika Pentecost na wakatokezewa na flames of fire ni malaika walishuka, kwa sababu hao ndio wanatumika katika kuwaletea watu wa Mungu neno. Ukiangalia Ufunuo 1:1 inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Akatuma kwa mkono wa malaika, akatuma kwa mkono wa malaika. Kwa hivyo ni ufunuo, ujumbe, akatuma kwa mkono wa malaika, kisha akamwonyesha mtumishi wake Yohana. Hebu tusome Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza. Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi. Hii ni speed ambayo malaika wa Mungu anatembea nayo. Ngoja usikie. Ndani ya kitabu kinaitwa Ezekiel. Their speed is as the lightnings. Na hiyo ni kama ningesoma na King James ndio ingekuwa nzuri zaidi. Lakini wacha kwanza tusikie Kiswahili vile inasema. Alafu tunaweza iweka na King James pia inaweza kuwa bora zaidi. Sura ni ya kwanza mstari 13. Mstari 13. Nasemaje? Nasema kwa habari za kuonekana kwao vile viumbe hai, kuonekana kwao kulikuwa kama makaa ya moto ya wakayo, kama kuonekana kwa vinga vya moto. Moto ule ulikuwa ukienda juu na kushuka chini.
Ukienda juu na kushuka chini. Yakobo akaonyeshwa rada, malaika wa Mungu anaenda juu kushuka chini. Yesu anasema ndani ya Yohana 1:51, na hiyo tutasoma baadaye, ya kwamba malaika wanamshukilia mwana wa Adamu na wanampadilia mwana wa Adamu. Kwa hivyo tumeona ya kwamba moto ule ulikuwa ukienda juu na kushuka chini katikati ya vile viumbe hai, na ule moto ulikuwa na mwangaza mwingi, na katika ule moto ulitoka umeme. Mstari wa 14, na vile viumbe hai walipiga mbiu kwenda na kurudi kama kuonekana kwa kumulika kwa umeme, as the lightning, kuonekana kwa kumulika kwa umeme. Wacha nisome verse 14 sasa na King James hiyo ya Ezekiel chapter 1. Tusikie vile inasema. Inasema hivi, ndio unaona ukiwa kwa shida ili Mungu akuokoe anakutumia malaika wanashuka kwa speed ya as the lightning. Kwa hivyo akitumwa Ed amefika. Ezekieli 1:14 inasema, and the living creatures ran and returned as the appearance of a flash of lightning, of a flash, of a flash of lightning. Kwa hivyo ni speed ambayo malaika wanatembea nayo. It's like a flash of lightning. Ndio unaona kwa Matendo ya Mitume andiko linasema ya kwamba kukaja uvumi, uvumi kama wa upepo wa nguvu uliokuwa ni wa kasi, yani with a high speed. Hebu tusikie Matendo ya Mitume sura ya 2, tumalizie na mstari mpaka wa 2. Nasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo. Nimeanza mstari wa 2. Wa nguvu ukienda kasi ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia mmoja wao, like flames of fire. Tumeona nani wanakuja kama flames of fire? Malaika. Kwa hivyo akina nani walikuwa pale Pentekosti? Malaika wa Mungu. Ndio kulikuwa kunasikia kuna uvumi unaenda kazi kwa nguvu. Inasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kumbe wale waliokuja na Roho Mtakatifu ni malaika. Najua baadaye ndio labda tutaelewa malaika wanakujaje na Roho Mtakatifu, kwa sababu kile kitafanya tuelewe pia baada ya kuangalia doctrine ya Trinity, ambayo hii ndio ilizika ujumbe wa kuelewa huduma ya malaika, jinsi ambavyo Mungu anawaokoa watu kwa hatari, kwa njia ya malaika, kwa accidents, kwa mauaji, kwa shida nyingi, kwa sumu, kwa matatizo ambayo mengi yako duniani. Mungu anatumia malaika wake watakatifu, lakini watu wengi hawana uelewa, hata watu wa kanisa hawana uelewa. Kwa nini? Tutaangalia shida imetokea wapi. Iko kwa doctrine ya Trinity, kwa fundisho baro linadaiwa ni la utatu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hivyo walijazwa ndani yao, walijazwa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, wakajawa na Roho wa Mungu mpaka wakawa na uwezo wa kuongea lugha zingine. Kama walikuwa ni Wagalilaya wote, lakini wengine wanaongea Kiaparethi, wengine Kirumi, wengine wanaongea wako hapa wametajwa wengi, hata Kiarabu wote walisikia. Ukisoma kutoka mstari wa 8 kuteremka pale, wanaulizana imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo. Kwa hivyo walikuwa wanasikia lugha ambazo walizaliwa nazo, chana na hizi zingine ambazo pastor wamebuni, Bibashanka Likantilia, hesabu 1 2 3 Likant. Hizo hapana, ni lugha ambazo ni za kubuniwa. Lakini wewe ukijazwa na Roho wa Mungu unakuwa na uwezo wa kufanyeje? Wa kunena lugha ambazo wewe haukuzaliwa kwa hizo lugha, lakini kuna wale waliozaliwa nazo. Ukiwauliza hizo za Rabushanto, Likanteria, hizo Kiutaraina, hakuna mtu amezaliwa na lugha kama hiyo. Lakini lugha ambazo kama ni Mjaluo anaongea Kimaasai, kuna Wamaasai ambao wamezaliwa kwa lugha hiyo. Mjaluo akienda kwa Umasaini akijazwa na Roho wa Mungu anaelewa kuongea hiyo lugha, anahubiri mambo makuu ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa kusudi waweze kunena lugha ambazo hawakuzaliwa nazo, haikuwa their mother tongue, ili wahubiri Mambo makuu ya Mungu, kwa sababu waliwasikia watu waliokuwa pale, waliwasikia wakimtukuza Mungu kwa lugha zao, waliwasikia wakiweza kusema mambo ya makuu ambayo watu wale walikuwa wanayasema. Sasa tumeona ya kwamba kumbe malaika ndio waliwafanya ama walikuwa pamoja nao wanafunzi. Unajua hii tutakuja kuiangalia kidogo. Kwanza tujenge hoja tena kidogo, tuangalie mtume mmoja. Hii kwanza tuiache hivi, tuangalie mtume mmoja ama tuangalie mitume ndani ya Matendo ya Mitume 5, ndani ya Matendo ya Mitume 5 mstari, wacha nianze 17 ama nianze 18 kwa sababu hoja yetu iko pale 19, lakini nianze 18 ili itatajwa mitume. Kulikuwa na dhehebu la Masadukayo, walikuwa wamejaa na wivu. Kwa nini? Watu wa Mungu walikuwa wanahubiri injili ya Mungu. Sasa hawa waliwakamata mitume. Hebu tusikie ndani ya mstari 18, wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku akawatoa akasema. Malaika anaoge? Malaika nani amekuja amefungulia mitume magereza? Ni kweli ni Mungu amewatumia msaada, lakini ametumia kiumbe kipi kuja kufungua gereza? Malaika. Ametumia malaika. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, enendeni. Kwa hivyo malaika anatuma hata watu injili, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Kwa hivyo tunaangalia kwamba mpaka yani malaika wanatumana injili ipelekwe, watu waelezewe habari ya uzima huu, the everlasting life. Hawa ni malaika. Na hii ni kazi ambayo tunafaa kuielewa kwa sababu Mungu ako mbinguni, lakini anatutumia malaika watakatifu. Ndio naona ya kwamba hapa malaika wa Mungu waliwaokoa. Je, Mungu kwa Biblia alikuwa anasema ya kwamba atatuagizia malaika watuokoe? Hebu tusikie. Kitabu kinaitwa Zaburi. Zaburi 34 mstari wa 7. Nasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao, akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Kwa hivyo malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao, wanaomcha Mungu na kuwaokoa. Kumbe malaika wa Mungu ndio wanaokoaga watu katika hatari, katika shida, katika majanga tofauti, katika dhiki tofauti, katika persecution. Malaika wa Mungu ndio wamekuwa wakiwaokoa watu, wakiwahepesha kwa upotovu, kwa uasi, wakiwapotosha kwa kifo, wakiwapotosha kwa maajali. Malaika wa Mungu ndio wamekuwa wakifanya kazi hiyo, kwa wameagizwa na Mungu. Sasa tuangalie shida pale imeingilia. Kuna kitabu iko hapa inaitwa Catechism. Catechism ya maswali na majibu inatokana na Catechism ya Kanisa Katoliki. Catechism. Katekisimu hii ukurasa wa 17 inaongelea, ama tuanze mstari 16, inaongelea kuhusu Utatu Mtakatifu, kitu ambacho hakiko ndani ya Biblia. Hakuna andiko utapata ndani ya Biblia likuambie Utatu Mtakatifu ama the Holy Trinity, hakuna. Labda Biblia watu waandike ingine yao. Eh? Inasema Utatu Mtakatifu inasema ya kwamba ati katika imani ya Kikristo Fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Kwanza wamesema katika imani ya Kikristo, lakini wanafaa waseme kwa imani ya Kikatoliki. Fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu, kwa sababu Wakristo hawana fundisho la utatu. Kama kanisa lako linadai ati nyinyi ni Wakristo na mko na fundisho la utatu, nyinyi si Wakristo. Kwa nini? Fundisho la Utatu Mtakatifu ukilitafuta ndani ya Biblia haliko, hata kwa vitabu za Mungu za Roho na unabii haziko, lakini fundisho hili liko katika katekisimu. Kwani makanisa ambayo yako sahi yanajidai ni ya Kikristo, kwani imani yao haiko kwa Biblia? Kwani iko kwa katekisimu? Kwa sababu kama wako na mafundisho ambayo yako ndani ya Biblia, kile wameshikilia ni mafundisho yaliyo ndani ya katekisimu, basi hiki ndicho kitabu chao. Lakini Wakristo wanafuata maandiko matakatifu. Kwa hivyo hapo labda lazima kwanza tukosoe kidogo ya kwamba katika imani ya Kikristo, ya Kikristo ya Kikatoliki, ndio unaona wote ambao wameshikilia doctrine ya Trinity wako na kitu kinaitwa Catholicism, Ukatoliki. Wako na fundisho la Katoliki, wamenyweshwa fundisho la Katoliki. Kwa hivyo wamekuwa watoto wa huyu mama kiroho, wa huyu mama Katoliki ama hili kanisa. Unajua kanisa linafananishwa na mwanamke ndani ya Biblia. Hiyo sio somo yetu ya siku ya leo. Wanasema ya kwamba ate tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Ili hali hawana andiko linalosema ya kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Hakuna andiko. Hii ni mambo ambayo wanabuni wao. Ate walakini kuna Mungu mmoja tu, wala sio watatu. Sasa hapo juu ameweka idadi ya watatu, tena waseme si watatu ni mmoja. Si unaona mvinyo? Itakuwaje 1 plus 1 plus 1 ikuwe 1? 3 is equivalent to 1. That is impossible. Hata mwalimu mwenye anafundisha hivyo anafaa kuwe jela. Sasa wanasema ya kwamba, wanauliza swali, kunao miungu wangapi? Wanasema kuna Mungu mmoja tu. Alafu wanaeleza fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kwa kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Kwanza hii ni dimension moja ya fundisho la utatu, ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini ni kama anatengenezwa na komiti ya watu watatu. Yaani anatengenezwa na komiti ya watu watatu. Sijui kama ni watu watatu wanashikania ndani yake, na kwa mujibu wa imani hii, kwa mujibu wa imani hii ambayo pia iko hata kwa hii kitabu hii inaitwa Church Manual ya SDA. Tutasoma labda. Inasema ati fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Kwa imani hii Mungu wa Trinity hana jina. Kwa nini? Tuangalie nafsi hizi tatu ambazo wanadai zinaitwaje, kwa sababu hizi ndizo ziko na majina. Mungu wa utatu hana jina. Na kama kuna mtu anasema Mungu wa utatu ako na jina, anaweza tuma baada ya somo hii, tunaweza hata ijadili. Yaani ate Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Nafsi tatu za Utatu Mtakatifu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi tatu. Hebu nisome kidogo hapa. Ili Church Manual ya SDA ambayo wenye wamebuni ni hawa Katoliki. Hii si ya wa SDA. Inamaanishaje? Hii si kitabu ambacho kinafaa kuwa kikisomwa na kanisa la Seventh Day Adventist, labda wakuwe wamepotoka kwa ukweli, wameingia kwa fundisho la huyu mama, hata kama amekwamilia kwa Sabato. Kwani siku na Mungu, ukinyang'anywa Mungu uachiwe siku, utakuwa unaabudu siku ama unaabudu Mungu? Kitu chochote ambacho unakifanya bila Mungu, hiyo ni vile Yesu anasema wananiabudu bure, worshiping in vain. Hebu tusikie kurasa wa 162.
Hii inaongelea kuhusu the fundamental beliefs of Seventh Day Adventist. Hii ni ingine mfumo mpya SDA hizi mpya, lakini kuna ile ya kale ambayo watu wa Mungu wako ndani, inaitwa the old SDA. Kanisa la Mungu ambalo watu wa Mungu wamejitenga na uasi na maovu, wanakaa katika kao la amani peke yao. Inasemaje? Number 1 wanasema the Holy Scriptures. Number 2 wanasema the Trinity. Hili Trinity haiko kwa Biblia, haiko kwa Spirit of Prophecy, iko kwa hii kitabu Catechism. Imani yao wametoa wapi hapa? Ni atapiga apige na apige kwa madai, ajibu hoja hii. Wapi Biblia inafundisha Trinity? Hata kwa maana yenyewe kwa maandiko ya kufundisha utatu haiko, labda utumie maandiko vibaya, lakini na hoja jina lenyewe, kwa sababu Wakristo wanafaa to strictly confine to scripture terms and language. Kile maandiko yale maandiko yamenena, kama ni Godhead, kama ni mambo na maandiko the scriptures, kama ni Jesus Christ the Son of God. Yani inafaa katika dini zetu kile kiko ndani ya maandiko, scripture terms and language, ikuwe ndio iko katika dini zetu. Jina lenyewe Trinity haliko ndani ya Biblia. Kama kuna mwenye ako na hilo jina Trinity liko ndani ya Biblia, alete. Fundamental beliefs nasema number 2, there is one God, Father, Son and Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons. Yani mpaka hii wameuziwa hawa, sio hiyo wametolewa hapo, wamewekewa hapo. Nasikia mtu anakuambia ati mimi ni Muadventista. Muadventista na uko na mafundisho ya Katoliki. Kuenda Saturday sio inakufanya kuwa Muadventista, ni kushikilia ukweli wa Mungu, Biblia, kitabu za Mungu unashikilia. Lakini sio kuwa na mafundisho ya Katoliki alafu unajidai wewe ni MSDA. Useme wa hadharani wewe ni Mkatoliki na hata uendage huko useme wewe ni MSDA. Sasa tunaona ya kwamba fundisho la utatu linafundisha ya kwamba there is one God, a unity of three co-eternal persons. Ate Mungu mmoja ambaye ametengenezwa na nafsi tatu. Ametengenezwa na nafsi ya kwanza inaitwa Baba, nafsi ya pili inaitwa Mwana, nafsi ya tatu inaitwa Roho. Kwa hivyo Mungu wa utatu si Baba, si Mwana, si Roho, ni Mungu ambaye ametengenezwa na nafsi hizi tatu. Kwa hivyo kwa mujibu wa doctrine ya Trinity, hata Baba si Mungu, Yesu si Mungu, lakini wanadai kuna Mungu ambaye wao wenyewe wamempaga ati akuwe ametengenezwa na nafsi tatu. Yaani wanampaga Mungu kuwa ametengenezwa na nafsi tatu. Sasa Mungu mwenye anafundishwa na doctrine ya Trinity anaitwaje? Kwa sababu hana jina. Hana jina. Ana kama Mungu wa Waislamu. Ara ni kusema jina, ama ni kusema Mungu, ni jina kusema Mungu. Ara ni Kiarabu kusema Mungu. Hata Mungu wa Waislamu hana jina. Na ndivyo unaona doctrine, mafundisho yote ya uongo hawezi kuwa na majina ama na jina la Mungu. Lakini tuangalie, je, Biblia Wakristo wa kweli wamefundishwa jina la Mungu? Hebu tuangalie kitabu kinaitwa 6:3 Kutoka. 6:3 Kutoka inasema, na mimi nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Ibrahimu, Isaka na Yakobo Mungu aliwatokezea kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina la Mungu Yehova hakujulikana kwao. Hawakulijua jina la Mungu ni Yehova. Kwa hivyo kuna pahali ambapo hawakuwa wameelewa kuhusu jina la Mungu, walikuwa tu wanamjua Mungu Mwenyezi. Na ndipo unaona ya kwamba Paulo alipata nafasi ya kufundisha watu kwa sababu alipata nafasi.
Kuna walikuwa wanaabudu miungu, lakini kuna ile ilikuwa inasemekana ya kwamba hii ni ya Mungu ambaye asiyejulikana. Ndipo unaona Yesu alipokuja alisema maneno haya, sisi tunakiabudu tukijuacho. Kuna watu wanaabudu wasichokijua, lakini maandiko yamefunua. Sisi tunaangalia jinsi ambavyo Mungu amefunua ukweli wake ndani ya maandiko matakatifu, na tunajenga imani yetu pale, sababu hiyo ndiyo ukweli na huo ndio uelewa ama upenda wa Mungu. Yohana Mtakatifu 4 some mstari wake ni wa 21 na 22. Yesu akamwambia, mama, unasadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa hivyo kuna watu saa hii, hata saa hii wanaabudu wasichokijua, lakini kuna wale ambao wanaabudu wanachokijua. Wanaabudu wanachokijua kwa nini? Kwa sababu wamefunuliwa na Mungu ndani ya maandiko matakatifu. Wamefunuliwa katika Roho. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, kwa uelewa wa ndani. Ndipo unaona ya kwamba Yesu anasema Yohana 6, na hili fundisho la kufundisha ya kwamba Roho ni mtu. Ati the Holy Spirit is a person, is a being. Hilo ni fundisho la upagani, si fundisho la Biblia ama la vitabu za Mungu, la Roho wa Mungu. Hapana. Hawezi tenganisha Mungu na roho wake. Tuniambie, ndio unaona hata Trinity haielewi Mungu, hata haina Mungu. Mungu hakupangwa. Mungu hakupangwa. Ndio unaona watu wako na roho wao ndani yao. Wakighadhabika ni wao wameghadhabika, wakikasirika ni wao wamekasirika, wakifurahi ni wao wamefurahi. Hawawezi wao kujitenganisha na roho zao, lakini wanataka wamfanyie Mungu operation, wamtege na roho wake mtakatifu. Roho, kile Biblia inasema, Biblia ikisema spirit ama Holy Ghost, ghost ni kitu huwezi ona, spirit ni kitu huwezi ona na hii macho ya mwili na huwezi guza. Jua, yaani watu wamewekelea Biblia mafundisho yao, wamekuja wametoa madhana, wamekuja na madhana yao wanawekelea Biblia. Ati unasikia, unaona kuna shida sana. Watu wanasema ati kuna wengine wanasema ya kwamba kwa sababu hii doctrine ya Trinity pia iko na dimensions tofauti. Unaona wanafundisha kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu. Unaona wanafundisha kuna miungu watatu, ati tukienda mbinguni tutapata Mungu watatu, miungu watatu, sijui Mungu Mwana pale, Mungu Roho hapa, Mungu Baba pale. Wapi andiko linasema hivi? Kuna ati kuna miungu watatu, kuna hiyo ingine ya, kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu, na kuna hii ingine ambayo wanafundisha wengine ni Mungu mmoja, lakini kama ako na vichwa tatu. Kuna kichwa cha Baba, kichwa cha Mwana, kichwa cha Roho. Makufuru sana. Makufuru. Alafu wengine wanafundisha ya kwamba si miungu watatu, Mungu ni mmoja aliye Baba, lakini kuna watu watatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Ati na Mungu Baba ako mbinguni, Mwana ako mbinguni, na Roho pia naye watatu ako mbinguni, lakini huyo anaweza kuwa pamoja nasi, anaweza kuwa kila pahali. Tuliachiwa Roho Mtakatifu, huyo ndiye tuko naye. Baba na Mwana wako mbinguni. Kwani Roho ndiye mkubwa kuliko Mungu? Haya, Mungu ako mbinguni, Mwana ako mbinguni. Hawa wawili ati hawawezi kuwa pamoja nasi, lakini Roho akiwa mbinguni ati anaweza kuwa pamoja nasi. Kwani huyu ndiye mkubwa kuliko Mungu aliye Baba na kuliko Yesu? Kwani wapi umeiona Roho akituma Yesu ama akituma Baba? Wapi Roho ameituma Baba? Lakini Baba ndiye anatuma Mwana, ndiye anatuletea Roho wake.
Anatujaza ndani yetu. Kwani kama ni mtu ndani ya tujazwe, wanafunzi walijazwa Roho. Tumeona ndani ya Pentecost, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili mpaka wa 4. Walijazwa Roho wanafunzi ama mitume. Sasa walijazwa na being done, walijazwa na mtu. Kwani aliingiaje? Unajua kuna mambo ingine ambayo hata ile akili tu ya kuamka asubuhi, kuvaa nguo na ile ya kukula, yani mambo ingine hata huhitaji kutumia hata akili nyingi ya kusoma hata maandiko ama nini. Ni ile uelewa tu, wewe ni mtu mwenye kupenda kweli, mtu ambaye anajipeana kwa Mungu. Huyu mtu utaelewa. Yesu si hata alisema ndani ya Yohana 7:17, ikiwa watu wanafanya kufanya mapenzi ya Mungu watafahamu mafundisho. They will understand doctrine, wataelewa. Lakini wataelewa kama imetoka kwa Mungu ama kwa shetani. Ndio unaona watu wengi kwa sababu wanafanya dhambi, hataki kufanya mapenzi ya Mungu, ndio hawaelewi doctrine ya Trinity haijatokana na Mungu, ndio hawaelewi. Shida ni kuleta jazba huko, shida. Kafundishaga ati Roho ako mbinguni, oh, lakini anaweza kuwa pamoja nasi kila pahali. Oh, Yesu hawezi kuwa pamoja nasi, Baba hawezi kuwa pamoja nasi, lakini Roho anaweza kuwa pamoja nasi. Oh, ati Roho atakuwa mbinguni hata tukienda, lakini hatutamuona. Lakini si kumaanisha ati tukie, si kumaanisha ati hatutamuona ati hayuko. Hiyo ni uongo. Kwani Mungu anagiza? Mungu atafichia watoto wake ambao amewaokoa amewapeleka mbinguni, alafu afichie hata kiumbe kingine kinaitwa Roho. Watu wa Mungu tukue wa kweli. Tukue wa kweli, watu ambao wanataka kukubali maandiko matakatifu, kweli wa Biblia. Biblia ijieleze, usiongeze, usipunguze. Kwa nini Mungu alisema usipunguze, usiongeze? Kwa sababu Biblia haihitaji mawazo ya mtu ati ikamilike. Kuja unajua wewe ndio unakuja kujaza sura fulani, wewe mawazo yako ndio inahitajika hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Biblia imejitozelesha, inajieleza. Biblia inajieleza. Wewe ikubalishe ijieleze. Ndio unaona Yohana 6 mstari wake 63. Nasema hivi. Nasema Roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo, sio Roho ndiye. Hiyo ni Yesu anaongea. Unajua watu ndio hawaelewagi, wakisikia Roho Mtakatifu wanasema ni mtu. Roho Mtakatifu wanadai ni mtu. Kwa sababu wamesikia mta. Mta. Sasa na sijui kama inafaa itafsiriwe kwa Kiswahili Roho Takatifu ndio watu waelewe. Sijui. Holy Spirit, the Holy Spirit, Roho iliyo takatifu. Na roho iliyo takatifu ni roho ya Mungu. Holy is the description of the Spirit of God. The Spirit of God is holy because God is holy. Ndio uweze kuelewa ya kwamba ndani ya Biblia kumeongelewa evil spirits, ndani ya Biblia kumeongelewa Holy Spirit. Ndio naona watu wa Mungu wako na roho moja ambayo ni Roho Takatifu, roho ya Baba, ambayo pia hiyo roho ya Baba iko ndani ya Mwana. Kwa nini iko ndani ya Bwana? Maana Baba alimpa Mwana roho pasipo kumpimia. Hebu kwanza tumalize hii halafu tuthibitishe hiyo ndani ya John 3 verse 34 ya kwamba Yesu alipewa roho na Baba yake, akapewa Roho Mtakatifu na Baba yake, ama Roho Takatifu. Unajua watu ukisikia Roho Mtakatifu wanaanza kuchanganyikiwa, nadhani ni mtu wa tatu. Inasema hivi Yohana 6:63, inasema Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hivyo malaika wanatuletea neno, wakileta neno wameleta roho. Wameleta neno. Mungu anatuma kwa mkono wa malaika ujumbe, kwa mkono wa malaika. Hebu sasa tuangalie Yohana 3:34. Fuatilia vizuri kwa utaratibu mpendwa. Na najua utakuwa na kuelewa na furaha itakayokujaa itakuwa ni nyingi baada ya kuelewa fundisho hili. Fundisho la maana Fundisho ambalo hata mimi pia nami linanifanya ninasikia kufurahi baada ya kuelewa nilikuwa gizani, kumbe Mungu amenijalia kukua katika nuru ya kuelewa ya kwamba katika kazi, katika jambo lolote ninalolifanya, amewaagiza malaika kufanya kituo, ikiwa mimi ni mcha Mungu. Yaani ni furaha kubwa sana. Na jinsi ambavyo mitume walikuwa wanashikwa wakiwa katika shida, wanaokolewa na mitume, malaika anamwamsha, amuka mtumishi, enda peleka neno. Yaani ni furaha kubwa sana. Ndipo unaona ya kwamba malaika wamefanya kazi kubwa sana ya kuokoa watu kwa maajali, kwa kifo. Ulikuwa ukufe kufia mahali, Mungu akatuma malaika wakakuokoa. Kwa hivyo fuatilia fundisho hili na pia endelea kulizingatia ndani ya Biblia, ndani ya maandiko matakatifu. Yohana 3:34. Na kitu kikasaidia kuelewa sana, kwanza elewa doctrine ya Trinity. At whatever guise it may be presented, haijatoka kwa Biblia. Kwa mfumo wowote ambao doctrine ya Trinity itawekwa, wewe elewa ya kwamba doctrine ya Trinity haijatoka kwa Mungu. Kama watakuja waifundisha ati Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, kama watakuja waseme kuna miungu mitatu, kama watakuja waseme si miungu ni watu watatu, kama watakuja waseme ni Mungu mmoja lakini ako na vichwa tatu. Sasa wewe elewa, haya ni mafundisho ambayo hayana msingi katika maandiko matakatifu. Ukielewa hivyo, sasa utaelewa ofisi ambayo watu wanaonaga kama ni ya huyo mtu ambaye wanadai, ni kiumbe lakini hayuko, ambaye wanadai ni kiumbe anaitwa Holy Spirit. Holy Spirit na hayuko, kuna kiumbe anaitwa Holy Spirit. Wenye wanafanya kazi katika hiyo ofisi ya kuletea watu Roho Takatifu ya Mungu, angels, malaika watakatifu, hiyo ndio kazi yao. Ndio unaona Biblia inapanga mambo hivi, Mungu ndiye ako juu. Kuna hiyo hierarchy. Hata Yesu anasema ndani ya John 14:28 kwamba my Father is greater than I. Kwa hivyo tunatoka kwa Mungu, tunakuja kwa Yesu, tunaingia kwa malaika. Hao ndio watatu. Hakuna kiumbe kingine ati hapa Mungu Roho ama mtu anaitwa Roho Mtakatifu. Hakuna. Kwanza Baba anaitwa Yehova, Mwana anaitwa Yesu Kristo. Nikuulize swali, Roho Mtakatifu anaitwa nani? Kama ni mtu, jina lake nani? Jina lake nani? Eh? Hakuna kitu kama hata kiumbe cha tatu hata kinaitwa Roho Mtakatifu, hakuna. Kama kuna kiumbe inaitwa Roho Mtakatifu kingekuwa na jina. Hebu tuangalie hiyo hierarchy. Tunatoka kwa Mungu, tunaingia kwa Yesu, tunaingia kwa malaika. Malaika ndio wanaleta roho wa Baba ambao uko ndani ya Baba, anawapa kupitia kwa Yesu Kristo. Sababu Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu afiki kwa Baba asipopitia kwa Yesu, hauwezi pokea blessing yoyote. Christ is our beneficiary, our mediator. Hauwezi pokea blessing yoyote. Yeye ndiye ngazi, mwana wa Adam. Hauwezi pokea baraka yoyote kutoka mbinguni ije duniani isipopita kwa Yesu. Yesu ndiye anatupatanisha na Mungu, na baraka ile kubwa sana unaweza pokea ya kutoka mbinguni ni Roho wa Baba. Roho wa Baba. Ukikuwa na Roho wa Baba utakuwa na uelewa wa Baba, utakuwa na uelewa wa uungu, wa kiungu, utakuwa na mambo ya rohoni, hautakuwa na mambo ya mwilini. Dhambi itakaa mbali nayo kwa sababu uko na uelewa, uko katika rohoni, hauko kwa mambo ya mwili. Hapana. Na ndipo unaona ya kwamba Baba anatuma Roho wake kupitia kwa malaika. Na tumeona Yesu anasema Roho ndiyo itiayo uzima, maneno hayo niliyowaambia ndiyo Roho. Wanatumwa walete ujumbe. Neno lile ambalo wametumwa, hilo ndio linakuja na Roho wa Mungu na mausia ya Mungu na mawazo ya Mungu na uelewa wa Mungu, yanakuja na uungu, yanakufanya kiumbe kipya ndani yako.
Ufunuo 1:1, tuangalie hiyo hierarchy. Kuna Mungu, Yesu na malaika. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Kwa hivyo ni Yesu akapewa ufunuo na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hivyo kuna Mungu, kuna Yesu, alafu malaika ndio tunafikiwa. Shahidi mwingine, Petero wa kwanza. Hapana, si Petero, Timotheo wa kwanza 5:21 inasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule, uyatende hayo pasipo kuwa kuhukumu kwa haraka, usifanye neno lolote kwa upendeleo. Tunaanza tena kwa Mungu, tunaingia kwa Yesu, tunaingia kwa malaika, ndio sisi. Sasa huyu kiumbe cha tatu, sasa sijui itakuwa kiumbe cha gapi, ambaye watu wanadai anaitwa Roho Mtakatifu ama Roho Mtakatifu na hana jina. Ako wapi? Kwanza, nafsi ya Baba tumeiona ndani ya Biblia, nafsi ya Mwana tumeiona ndani ya Biblia. Tumeiona wapi? Ndani ya Danieli 7:9 na 13 inasemaje? Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Danieli akaonyeshwa the Ancient of Days, Mungu. Yalikuwa meupe kama theluji, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Kwa hivyo ako na mavazi, tuliumbwa kwa sura ya Mungu. Na nywele za kichwa chake. Kwa hivyo ako na kichwa kiko na nywele na kama sufu safi. Kiti cha enzi kilikuwa na miali ya moto, na aliona ameketi. Kwa hivyo anaketi. Tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na Mungu kuna yule ambaye anamfanana 100%. Nani? Yesu, sababu ni mtoto wake, na hiyo ndio inamfanya Yesu kuwa Mungu. Kwa nini? Mwana wa Mungu ni Mungu. Kwa Mungu hakuna imperfection. Wewe ukiwa mwanadamu unaweza mzaa mwana akawa hakufanani kabisa, anakufanana maybe macho, masikio, pua, lakini hakufanani kabisa. Lakini kwa Mungu hakuna imperfection. Mungu ako na mwana ambaye anamfanana kabisa, na alimpata, ni mwanawe pekee, alimpata yeye peke yake. Ndio unaona dhana ambalo liko katika ulimwengu wa Kiislamu ndani ya Qurani 6:101 ati haiwezekani Mungu awe na mwana kwa sababu hana mke. Hiyo ni dhana mbaya sana, chafu. Hiyo ni madhana ya kimwili. Kwanza hiyo fundisho liko ndani ya Qurani. Kwanza hiyo ni thibitisho ya kwamba si kitabu cha Mungu. Hiyo ni dhana gani unataka umwekelelee Mungu? Hiyo ni mambo ya kimwili ya watu. Ati ili ukuwe na mtoto ndio ukuwe na mke. Hiyo ni mawazo kwanza chafu sana ya uovu. Hiyo ni uasi iko ndani ya akili ya watu na ndani hata ya hiyo Qur'an. Utawezaje kudai ati Mungu ili awe na mwana? Wewe uliumbwa na Mungu alafu ati mtu anakuja ati anaandika ati haiwezekani awe na mwana kwa sababu hana mke. Kwa hivyo kama sasa ilikuwa inahitajika Mungu hadi akuwe na mwana, wewe ulipatikana aje duniani? Mwanadamu Adamu wa kwanza alipatikana aje? Aliumbwa. Vitu vyote vikaumbwa, lakini Yesu ametoka ndani ya Baba, alizaliwa. He is the begotten Son of God. Begotten. Sasa unajua shida, watu wanafikiria venye wao wanazaa ndivyo inavyofaa Mungu azae. Hiyo ni akili ya shetani kabisa, akili ya shetani. Hii si ya Mungu, hii sio ya roho wa Mungu, haitokani na Mungu na uelewa wa Mungu. Mungu alimzaa mwana, alitoka ndani yake, yaani ni sehemu yake. Na Mungu ako na uwezo, anaweza fanya jambo lolote alitakalo. Sasa akiwa na mwana ambaye ametoka ndani yake, shida iko wapi? Wewe unataka ikue, tuachane na hiyo. Danieli 7:9 tumeona ya kwamba ako na mavazi Mungu, ako na nywele, ako na kichwa na anaketi. Na tuangalie mstari wa 13 nasema, Nikaona katika jozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwana wa Adamu, huyu ni Yesu, akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu na yeye. Akaja na mawingu ya mbingu. Mawingu ya mbingu. Hii tutakuja kuangalia labda siku nyingine. Mawingu inasimamia malaika. Yesu atakuja na mawingu, atakuja na nani? Malaika watakatifu. Kwa hivyo hapa pia tunawaona watatu: Baba, Mwana, alafu tunaingia kwa malaika wa Mungu watakatifu. Hizo ndizo ofisi tatu. Do you know the third person of the Godhead? It is the Spirit of Christ. Aje? Malaika wanatumwa na Yesu walete Roho Mtakatifu, walete Roho ambao uko ndani ya Yesu, lakini Yesu alipewa Roho na Baba, na hiyo ndio tulikuwa tudhibitishe ndani ya John 3:34. Yaani ukielewa hii, yaani hata mambo mengi kwa Biblia, yani utakuwa na uhuisho upya wa maisha na furaha katika hata imani, hata katika wokovu utakuwa na furaha. Yohana 3:34 inasema, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda mwana, naye ampa vyote mkononi mwake. Baba ampenda mwana, alimtolea roho pasipo kumpimia, akamjaza na roho wake. Na zote tunafaa tukuwe na roho mmoja, roho wa Baba ambao uko ndani ya Yesu na uko ndani ya malaika, na ndio wanapewa na Yesu watuletee, watujaze na mapenzi ya Mungu, watujaze na uungu. Ndio unaona andiko linasema ya kwamba wote waliojiliwa na neno la Mungu, kuna pahali Yesu alisema ametuita miungu. Kwa nini? Tumejiliwa na neno la Mungu, tumejazwa na roho wa Mungu, tumejazwa na uungu. Tuko na uungu, si ya kwamba tumekuwa miungu ati tunafaa kuabudiwa, hapana, lakini tuko na uungu, tumerithi Mungu. Yohana 10, 30 na ngapi? 34. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Kwa hivyo wale waliojiliwa na neno la Mungu, Yesu aliwaita miungu. Kwa nini? Wako na uungu, si hata wanafaa waabudiwe, hapana, kwa sababu wamejiliwa na neno la Mungu, wamejiliwa na Roho wa Mungu, wako na mausia ya Mungu, wako na uelewa wa Mungu, wako na mambo ya rohoni. Na ndipo unaona ya kwamba Yesu Kristo pia alikuwa anatumikiwa na malaika, alihudumiwa na malaika. Cha kwanza nikuonyeshe ndani ya Mathayo 4. Mathayo 4. Tunapotamatisha somo hili, lakini ni kwa leo, labda tutaizingatia, tutaiendeleza, kwa sababu pia kuna mambo hatujaangalia ambayo yanafundishwa na utatu, ambayo yanaondoa katika mawazo ya watu uelewa wa huduma ya malaika, na wakiondoa katika mawazo ya watu, basi inabidi wewe katika kuhudumiwa na malaika wa Mungu wewe umefugiwa. Sasa utahudumiwa na malaika wa shetani, mapepo. Utakuwa demon possessed. Unajua kuna watu wengine unaona wakitembea lakini they are demon, they are possessed with demons. Kwani wewe unafikiria kuna mwanaume anaweza lala na mwanaume mwingine tena nyuma ati akuwe na akili mzuri, akuwe peke yake? Hayupo. Huyo ni demon possessed. Ndio unaona mapepo wamejaa hata Kenya wengi. Nataka kuniambia ati kukuwe na motion ati kwa koti ati inafaa watu ambao ni magay wapewe chama chao? Toka lini? Hiyo ni kazi ya majini, mapepo. Hiyo ni kazi ya mapepo, si ndio? Watu hata ukiona Labda hata ni matajiri wako na gari, but they are demon possessed. Unaona mtu anatembea tu. Kwa nini? Kwa ujumbe, na ni mwa kanisa, kwa ujumbe wa doctrine ya Trinity ameondolewa kwa huduma ya malaika wa Mungu watakatifu. Sasa nani watamhudumia? Malaika wa shetani. Hiyo ndio shida na ndio uasi ambao ni mbaya zaidi watu kukubaliana na doctrine ya Trinity. Yaani ukiona mtu anatetea doctrine ya Trinity, yaani unamhurumia tu. Yaani kwa sababu hajui shida yenye inaletwa na hii doctrine. Ndio unaona Wakatoliki wanasema the doctrine of the Trinity is the central doctrine of their faith. Hii ndio inaunganisha makanisa yote ya uongo. Ndio inaunganisha watu wote ambao wanatumikiwa na shetani kupitia kwa malaika zake watakatifu waovu, si watakatifu, au ni malaika wachafu, malaika wachafu. Lakini malaika wa Mungu ni watakatifu. Ndani ya Mathayo 4:11 tuangalie Yesu akatumikiwa ama akahudumiwa na malaika. Inasema kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Behold, the angels came and ministered unto him. Kwa hivyo malaika walimtumikia hata Yesu, na watu wote ndani ya Biblia walikuwa wanatumikiwa na malaika, wanaokolewa, wanalindwa na malaika. Ndipo unaona Psalms 91 verse 11. Daudi alielewa ujumbe wa malaika, hakukubaliana na hakuwa na doctrine, hakukubaliana na hii doctrine ya utatu. Hii ni kitu ambacho ni machukizo hata. Inasema Zaburi 91 mstari 11 inasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako. Kwa hivyo nani wanalinda watu duniani? Malaika watakatifu. Ndipo unaona mtu ambaye anakubaliana na doctrine ya Trinity ambayo inazika uelewa wa huduma ya malaika, wanawafanyia viumbe wa Mungu ambao wanaitwa malaika watakatifu, lakini wanamfanyia Mungu kwa sababu Mungu ndiye mwenye malaika, ndiye aliwaumba. Wanamfanyia Mungu injustice. Wale ambao wanawalinda wanawaondoa, wanaanza kulilia kiumbe kingine ambacho hakiko, na labda kwa njia hiyo ni shetani anakujaga kuwaitika, wanalilia kiumbe ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu. Nadai Roho Mtakatifu ndiye atawalinda. Kama ni person, kama ni being, kama ako na nafsi, atakuwaje pamoja na kila mtu? Roho Mtakatifu, kulingana na vile watu wanadai. Yesu alipokuwa Israeli, kwa sababu alikuwa na nafsi, alikuwa na being. Kwa nini hakuwa anakuwa kila pahali? Watu waelewe, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu ambao Mungu amempa Yesu, naye Yesu anatuma kwa mkono wa malaika na anatuma kwa njia ya neno, Spirit in the Word. Ukipokea neno la Mungu unajazwa na uungu, unajazwa na Roho wa Mungu. Inasemaje hii? 91:11 Zaburi. Kwa kuwa atakuagizia malaika wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua. Yaani malaika watakuchukua mikononi mwao. Ni mambo ya furaha sana. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, utawaseta kwa miguu, utawatesa kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Mungu anasema mwenye amekaza kumpenda anamuokoa. Na tulipata ndani ya Zaburi 34:7 malaika ndio wanatumika kutuokoa. Kumbe bado ndio wanatumika kutulinda. Au ukilala vizuri uamke asubuhi, oi, ujue nani walikulinda. Zaburi 127 inasema ya kwamba Mungu asipoulinda mji, anaulinda mji kwa njia gani? Kuagiza malaika wake.
Walinde mji. Asipoulinda mji Mungu kwa njia ya huduma ya malaika wako watakatifu, wanaolinda mji wakesha bure. Hebu tunapotamatisha, Mungu atujalie tuweze kuelewa ya kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba. Wakorintho wa kwanza 8:6 nasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba. Si Mungu ni mmoja aliye Baba, Mwana na Roho. Kwetu Mungu ni mmoja aliye Baba. Mungu ni mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Mwana ametoka kwake, Roho ametoka kwake. Vitu vyote vimetoka kwa Baba. Lakini mwana ako na nafsi. Kwa hivyo kuna Baba, tukienda mbinguni tutawaona, tumuone Baba, tumuone Mwana. Lakini Roho ako ndani ya Baba, ako ndani ya Mwana, na anafaa kuwe ndani yetu. Roho ya Mungu ikuwe ndani yetu, iliyo ndani ya Mwana, ambayo imetoka ndani ya Baba, iliyo ndani pia ya malaika, ili tuweze kuwa familia moja ya mbinguni. Roho ni mmoja, Roho wa Baba. Kisha tukiwa na Mungu mmoja, tuko na Bwana mmoja aliye Yesu Kristo. Nisome nimalizie mstari huu wa 6, inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka tu kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Tutaangalia. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Verse 7 inasema, bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote. Hiyo ndio shida. Ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, ya kwamba kuelewa, kuwa na uelewa ya kwamba Mungu ni mmoja aliye Baba, kuna Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu na kuna Roho Takatifu ya Mungu iliyo ndani ya Mungu, lakini anatuvuvia, anatupa kwa njia ya mwanawe, naye mwana anatuma kwa malaika, kwa mkono wa malaika, kwa njia ya kutupa ujumbe. Alipo imani ambayo inashinda ulimwengu, mapenzi ya Mungu ni tuweze kuushinda ulimwengu kama Yesu alivyoushinda ulimwengu. Imani ambayo inafanya tuushinde ulimwengu ni hii. Ndani ya Yohana wa kwanza 5:4 na 5 nasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Yule ambaye anaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huyo ndiye anayeshinda ulimwengu. Hiyo ndiyo imani ya watu wa Mungu ambayo inashinda ulimwengu. Na Yesu Kristo ni Bwana, alituachia kielelezo ili tufuate nyayo zake, na yeye mwenyewe anasema ya kwamba ameushinda ulimwengu. Kwa hivyo pia nasi tunaweza kuushinda ulimwengu na tutaushinda ulimwengu, kwa sababu tumeelewa ya kwamba Mungu ni mmoja aliye Baba, na tumeelewa ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kuushinda ulimwengu ni kuwa na uelewa. Ndio naona Yesu ndani ya Yohana 17:3 inasema ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. And this is life eternal, that they might know thee, they might know, they might have knowledge, uelewa, they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou sent. Kwa hivyo kuna Baba ambaye ndiye Mungu wa pekee na wa kweli, na kuna Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu ambaye alishinda ulimwengu. Ukisoma Yohana 16:33 inasema, hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Tupate kuwa na amani ndani ya Yesu. Katika kumwaza Yesu tuwe na one mind with Christ. Tunakuwa na one mind with Christ kwa njia gani? By accepting the scriptures, kukubali maandiko matakatifu.
Spirit in the Word. Tunakuwa na roho wa Yesu, ambao roho wa Yesu umetoka ndani ya Baba. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Haya Yesu anatuambia tupate kuwa na amani ndani yetu, ya kwamba on beside of us ni vile kama tungefunguliwa macho kando yetu na hata mbele yetu na nyuma yetu, ungeona malaika wa Mungu wamefanya kituo wakituzunguka sisi ambao tunamcha Mungu. Kama hata tukiweka mafundisho haya ama nikiweka fundisho hili, malaika wa Mungu wananizingira, wananilinda. Vile labda hatujafunguliwa macho ya kiroho ungewaona, lakini neno la Mungu linatushuhudia hayo. Na ndio unaona fundisho kama hili linapatikana wakati ambapo malaika wa Mungu wametulinda, malaika wa shetani hawapati nafasi ya kuweza kuleta mafundisho hayo ya uongo kama ya Trinity, ya miungu, na doctrine ya miungu ni ya kipagani, lakini Biblia inafundisha Mungu aliye mmoja. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Jipe moyo mpendwa. Shikilia imani kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Shikilia imani, usibaduke. Simama na Biblia, vitabu za Mungu, simama nazo hata mpaka mwisho. Paulo anasema ya kwamba nimepiga vita vilivyo sawasawa, imani nimeilinda, najua ya kwamba nimewekewa taji ya uzima ambayo Baba atanipa. Yesu anasema lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu ameushinda ulimwengu, na pia nasi tutaushinda ulimwengu kwa njia ya kukubali tuwe na umoja na Yesu, tuwe na one mind with Christ, tuwe na one spirit with Christ kwa njia ya kukubali neno lake, spirit in the word. Korintho wa kwanza, Korintho wa pili 6:17, wa kwanza samahani, 6:17 inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho mmoja naye. Maneno ya Yesu yakikaa ndani yetu, yeye hukaa ndani yetu, kwa sababu ameweza, yeye ndiye mkate wa uzima, ameweza kujipeana kwetu kwa njia ya neno. Ametoa mwili wake na damu yake. Anasema asiyekula mwili wake na kunywa damu yake, huyo hana uzima ndani yake. Lakini wale ambao wanakula mwili wa Yesu, Yesu ndiye mkate, wanakunywa damu yake, wanakubali maneno ya Mungu, wanalisoma neno. Huu ndio mwili wa Yesu, mkate ulioshuka kutoka mbinguni, neno la Mungu likae ndani yetu. Yesu hukaa ndani yetu kwa njia hiyo ya neno la Mungu kukaa ndani yetu. Yaani roho wake anakuwa ndani yetu, tunakuwa na roho mmoja naye, ako mbinguni lakini tuko na roho mmoja naye. Na roho huyu tunaupokea kwa sababu baada ya kupokea ujumbe ambao unatoka kwa malaika, ama unatoka kwa Yesu unakuja kwa mkono wa malaika. Mungu aweze kutubariki. Kwa ajili ya muda, labda tutakuwa na kuzingatia somo hili baadaye, kwa sababu ni somo pana ambalo tutazingatia ama tutazingatia pia tukizingatia vitabu za Mungu. Kwa hivyo wacha tuweze kufikisha pale. Yesu ndiye Mwokozi, nje ya Yesu hakuna wokovu. Yesu ndiye tunamtazamia kwa ajili ya wokovu wetu, tukimtazamia yeye aliye mwanzilishi na muhitimishi wa imani yetu, Yesu Kristo. Beholding, it's by beholding we become changed unto the likeness of whom we behold. If we behold Christ, we will be like Christ. If you behold Satan, you will be like Satan. Ole mpendwa, kwa wale ambao watamtazamia shetani kwa ajili ya kukubali mafundisho yake kama Trinity na mafundisho yote ambayo hayako ndani ya Biblia. Let us behold the Christ who is the Savior, ambaye aliishi ndani ya dunia akiwa na miili hii yetu, lakini hakufanya dhambi. Kwa hivyo pia nasi kupitia kwa msaada wa Mungu, by beholding Christ, tutaweza kushinda ulimwengu. Wacha tuweze kufikisha pale na tutamatishe kwa kuomba. Mungu atusaidie tuzidi kuelewa mapenzi yake zaidi Neno lake likae ndani yetu kwa wingi zaidi, tuzidi kumtazamia Yesu Kristo aliye mwokozi wetu, aliye mwanzilishi na muhitimishi wa imani yetu, ambaye tunafaa kubadilishwa kutoka utukufu hata utukufu, hata tufikie kimo cha utimilifu wake, to be conformed to the image of Jesus Christ. Tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru ni vyema kwa ajili ya somo hili ambalo umetupa. Tujalie kuzidi kukuelewa na kuelewa neno lako, tuwe na uelewa wako zaidi. Utujalie kuzidi kufananishwa siku baada ya siku na mwanao Yesu Kristo katika tabia, katika kunena, katika kuwaza, katika kutenda, katika kuenenda, katika kila kazi ambayo tunaifanya. Yesu Kristo awe ndiye kiongozi, isikuwe ni sisi tunaishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yetu. Ninaomba haya nikiomba fundisho hili la huduma ya malaika wako watakatifu izidi kueleweka, fundisho la utatu ambalo limeleta giza kubwa katika uelewa wako. Naomba ya kwamba uweze kuliondoa kati ya watu, uweze kulibomoa, uweze kuliharibu zaidi, uweze kusimamisha ukweli wako ulio ndani ya maandiko matakatifu. Naomba haya nikikushukuru na uzidi kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani. Amen.